Najua watu wangu. Imagine juzi in UK women wali open club yao ya wa feminist, wakasema tuungane tufungue club yetu, ama mtu mmoja akatokea, investor fulani akatokea akapewa idea akaambiwa huko UK tunahitaji club ya women only. Mafeminist wakaona na hii idea by the way inaweza work na wakaweka klabu. Lakini kitu ya kushangaza, do you know that club hata haiku spend more than one month before ifungwe. Turn out aje, women do not use their money. Wanawake hawatumiangi pesa zao. Na nakwambia hiyo club imagine haikuoperate at within hiyo span ya one month. Imagine walikuwa wanakuja siku ya kwanza mademu walikuja wakajaa, but hawakununua kitu. Siku ya pili wakakuja bado nusu, hawakununua kitu. Kwa sababu gani? Women wanakuanga wameenda klabu, ndio maana unaonanga klabu, hata hizi klabu unaona zimejaa wanawake wanaenda kukunywa pombe. Women hawaendangi kwa klabu ati sababu wanataka kwenda kukunywa, wanaenda kuspend pesa zao. Women wanaendanga kwa klabu kuspend pesa zenye wanaume wako nazo. Kwa hivyo wanaendanga waenda kwa klabu ajinunulie pombe moja, akigojea mwanaume akuja kumapproach ndio aanze kumbaia pombe na mnunulie nyama na mnunulie kenye kingine atatumia. Imagine sasa hiyo club wali operate within one month walikuwa washafunga. Kwa sababu gani? Inakuonyesha wanawake don't want to spend their money but want to spend men's money. Na utapata tu mwanamke the same mwenye amekataa kuspend pesa zake, anataka kuspend pesa za mwanaume. Akianza kuuliza mwanaume, unataka kunitumia juu ya hiyo pombe umenibaia. Kama unaweza ingia kwa klabu ujibaie pombe yako, ukunywe na uende nyumbani, nani anaweza kukusumbua? Lakini wanataka wanawake the same, hawataki kuspend pesa zao, lakini wanataka wakispendiwe pesa, alafu tena umwachilie aende nyumbani. Wacha nikwambie, kwa hii dunia hakunanga kitu ya bure, na nimeishi kuambia watu hivi, hakunanga kitu ya bure. Kama wewe as a woman or as a man unataka kwenda kutumia pesa ya mwingine, ukubali hata wewe mwenyewe uko kwa hiyo menu, akikula chakula yake, ukikula chakula yake pia atakukula. Lakini usifikirie ati utakula chakula ya mwanaume ama ukunywe drinks za mwanaume urudi unataka kuenda hivyo tu bure. Hakunanga kitu ya bure hii dunia. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kuonyesha, na nikaona kwa hiyo comments wanawake wengi wakiandika ati huku Kenya wanahitaji club ya only women. Wacha nikwambie wewe kama investor, usijaribu kufanya kitu ya ujinga kama hiyo. Ati kuweka club ya wanawake peke yake, hakuna mtu atanunua. Kwa sababu gani? Wanawake wanatakanga club yenye wanaenda wapate wanaume wa kuwanunulia pombe, sababu wanawake wengi wanaenda kwa klabu the broke women wenye wanataka kwenda kulipiwa bills, wale wanataka kwenda kuride on free vehicles, wanataka kuspendiwa pesa, walipiwe fare ya kwenda, walipiwe fare ya kwenda nyumbani na waspendiwe pesa, warudi wanataka kwenda bure. Yani wanataka tu ku receive tu, lakini hawataki kugive. Kama wewe ni as a woman na unataka kukula pesa ya mwanaume, ujue tu bado hivyo ndio utashukisha suruali. Kama hutaki kutoa suruali, kutolea mwanaume suruali, my friend, kaa nyumbani.